Nisisitize tu hapa kwamba ni lazima Jeshi la Zimamoto na Uokoaji liwe na tabia ya kukagua mara kwa mara visima vya maji, zile fire hydrants, kuzikagua mara kwa mara ili kuhakikisha kwamba zina maji. Lakini na wenzetu wanaoshughulika na masuala ya maji wahakikishe kwenye njia zinazopeleka maji kwenye visima au za kuchukulia maji kunapotokea majanga, mara zote zina maji ya kwenye yanakuwepo. Yasipokuwepo, hata kama imefunga fire hydrant pale ni kazi bure, kama ilivyotokea Dar es Salaam, soko lile likaungua, ni kwa sababu walikwenda kwenye fire hydrant wakuta maji hayana pressure, na ndio maana tukashindwa kupata maji, wakaanza kupata maji sehemu ya mbali. Tuna changamoto za vifaa, baadhi ya wilaya hazina vifaa, lakini tunaona majanga yanavyotokea kila mahala, hata vijijini majanga yanatokea moto, na hasa kwenye mashule na kwenye mashule hasa ni kutokuwa na umakini tu, kwa sababu majengo yanajengwa yale hayakaguliwi, na kwa hiyo inatokea na vijana na wenyewe watundu wanaunganisha waya za umeme zile. Kwa hiyo mimi niagize tu kwamba Jeshi la Zimamoto sasa likague shule zote, shule zote nchi nzima zikaguliwe, na kwa kushirikiana TAMISEMI, kama kuna mapendekezo ya kufanya basi yafanyike ili kuleta marekebisho haya, kwa sababu sasa hivi ni average karibu kila baada ya wiki 2 shule inaungua. Sasa hii sio sawa sawa. Nadhani kuna kitu cha ziada lazima tufanye. Kwa hiyo Jeshi la Zimamoto wanapaswa kufanya ukaguzi wa shule zote zote nchi nzima kwa kushirikiana na ofisi za mikoa. Nikaagiza wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, hili jambo sio la kupuuzia. Hasara inayopata taifa, tunapata hasara kubwa sana kwa kuunguliwa shule. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba tunachukua hatua za kutosha. Lakini pia upelelezi wa matukio, lazima upelelezi wa kina ufanyike. Hii habari ya kusema tu chanzo cha moto ni umeme, alafu tunaishia pale, hatuendi zaidi, hatuendi zaidi, hatuendi zaidi. Kwa kweli sije ikawa tunahujumiwa halafu tukawa tunajiridhisha kwamba chanzo ni vyanzo rahisi rahisi tu. Chanzo cha moto ni umeme, chanzo cha moto ni tulichezea si pasi. Hapana, lazima tuchunguze zaidi kama kuna nia ovu zinatokea ili tuweze kuchukua hatua zaidi. Lakini nimefika hapa mpakani hapa Namanga na nimeona, na hapa tulipo tu kwenye jiwe la mpaka kati ya Tanzania na Kenya, na nimeona mpaka kama mlivyonionyesha huku huko wazi, vipenyo ni vingi na vingine vinapitisha magari. Sasa mimi hapa wito wangu ni kwenye swala la magari yanayoweza kupita kwenye vipenyo hivyo. Ukishakuwa na kipenyo kinachopitisha gari, sasa huku tunafanya nini huku? Sababu magendo yote basi yanapita huko. Kwa hiyo kuna serikali inapoteza mapato mengi sana. Kamati ya Ulinzi na Usalama ikae muone kama tunaweza tukaharibu hizo barabara, tuziharibu.
Changamoto, eneo la mpaka ni kubwa sana, ni takriban kilomita 300, mwenzangu ameshasema. Kwa hiyo katika hizi kilomita kuna njia za panya nyingi sana, kiasi kwamba kudhibiti na kudhibiti wahamiaji haramu imekuwa changamoto, lakini tunajitahidi na vitendea kazi tulivyo navyo.
Na nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinafanya kazi kubwa sana. Hawalali, wanafanya kazi usiku na mchana, pamoja na changamoto zote ambazo wamekueleza za upungufu wa watumishi, upungufu wa askari, upungufu wa magari, upungufu wa mafuta, lakini wanajituma sana. Tupa wazo zuri sana juu ya barabara zetu. Tukitoka hapa tutakaa na kamati ya ulinzi na usalama, tutaijadili na mkurugenzi yuko hapa, kwa sababu na hizo ni barabara zake, lakini kwa sababu kama ni barabara zake lazima zitumike vizuri. Kama hazitumiki vizuri, tutatekeleza agizo lako. Tutapeleka greda, tutaenda kukata mitaro ili watu wasiweze kupita, watumie barabara kubwa ambayo iko kisheria.